Mimi kwanza lazima nimpongeze Juma Mgunda, lazima nimpongeze Juma Mgunda kwa sababu Juma kapewa timu ya Simba na nafikiri na consistency nzuri. Sidhani kama katika michezo aliyocheza Juma kuna mchezo hata mmoja akapoteza, kwamba ni michezo ya kimataifa na michezo ya ndani. Amepewa timu katika nyakati ngumu, amepewa timu kipindi ambacho yeye kwamba hakusajili ile timu, hakuwa nayo kwenye pre-season, kapewa ghafla, tena kapewa timu uwanja wa ndege. Yani anaenda kukabidhiwa timu uwanja wa ndege, anakwenda kucheza mechi na Nyasa Big Bullets. Lakini umeona ameweza kushinda nje ndani kwenye zile mechi mbili, na juzi ameenda kupata matokeo tena away dhidi ya Agosto, Primeiro de Agosto ya Angola. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, lazima tumpe credit nyingi. Simba na Yanga kuna kitu kimoja labda ambacho ndio watu wengi wanajiuliza, Juma atapewa timu ama Juma hawezi kupewa timu? Mimi naweza kusema kitu kimoja tu ambacho kipo. Viongozi wa Simba, mimi leo nampa credit nyingi sana Juma, nampa credit nyingi Matola, lakini sidhani kama viongozi wa Simba wao wanaweza wakatoka mbele wakampa credit nyingi Matola pamoja na Juma. Na hata kama watatoka, wanaweza kawa wanawapa credit ambazo wanaamini kabisa kwamba hizi credit sio size yao, kwa sababu wanachokifanya wao nyuma ya pazia mpaka timu inapata matokeo huwa wanakijua, sio? Umeshanielewa? Na ndio maana leo kuna kocha Masudi Juma alishafundisha Simba na alipata mafanikio, lakini kaja Dodoma Jiji amefukuzwa. Unaweza kumuona Umogi alifundisha Simba, kaja Mtibwa akafukuzwa. Kwa sababu Simba na Yanga unapokuwa kocha, kwanza kuna backup kubwa ambayo unaipata kutoka kwa management ya Simba, lakini unaweza kaangalia quality ya wachezaji ambao unaipata ndani ya Simba ni quality ambayo huwezi kuipata Dodoma Jiji na timu zingine zozote. Kwa hiyo unaweza kaona mwalimu ambaye anakuwa ndani ya Simba anawezekana akawa na asilimia 30 tu za ualimu wake na ujuzi wake ambao unapelekea timu kushinda, lakini kuna asilimia zaidi ya 60 hadi 70 ambazo ziko nje ya yeye na kuwa ni msukumo kwake na ni power kubwa kwake ambazo zinamfanya aweze kupata matokeo. Anapokwenda kwenye timu zingine zile asilimia huwa anazikosa, na pale sasa ndo tunaona uwezo halisi wa mwalimu kwamba tuna wachezaji wa kawaida, tuna viongozi ambao wana nguvu ya kawaida, tuna uchumi wa kawaida. Sasa ndo tukuone kwamba uwezo wako upo wapi. Kwa mwisho wa siku ndo tunakuja kuona uwezo wa Masudi Juma ndo huu, tunaona uwezo wa Umogi ndo ule. At the end of the day ukienda Simba na Yanga kuna backup kubwa ambayo kufanya wewe uweze kupata matokeo. Kwa hiyo kimsingi naweza kusema viongozi wa Simba kumpa leo Juma Mgunda mkataba moja kwa moja itakapo kazi. Lakini hii sio Tanzania tu Jay, hii ishatokea hata Chelsea wakati Andres Villas-Boas anaondoshwa Chelsea, timu alipewa Roberto Di Matteo na akaenda akachukua kombe, lakini bado tajiri Roman Abramovich alikuwa anaona kama Roberto Di Matteo ametembelea upepo wa Andres Villas-Boas, ama ametembelea upepo wa wachezaji, ama ametembelea upepo wa nguvu ya pesa alikuwa nayo Abramovich, lakini kiuwezo alikuwa hamwamini na alimpa mkataba kwa shingo upande. Kwa sababu atafanyaje? Kwa sababu moja ya masharti ambayo alimpa jamaa aliprove, alikwenda kuchukua Champions League tena katika uwanja wa Bayern Munich pale Allianz Arena. Kwa hiyo Simba sidhani kama wanamwamini Mgunda moja kwa moja kama ambavyo mimi na wewe tunapenda aaminiwe. Na hii ndio tatizo kubwa ambalo linatokea kwenye timu nyingi sana za Kitanzania. Tunawaamini sana walimu wa kigeni. Tunaamini bora tumpe mgeni, akishindwa tumfukuze kuliko kumpa mzawa pia ambaye anakashindwa tukamfukuza. Lakini tupo tayari kuwapa wageni, tunashindwa kuwaamini sana wazawa. Lakini mimi naamini wageni wengi wanaokuja Tanzania uwezo wao ni mdogo, ni mdogo na ni wa kawaida kuliko hata wazawa. Yeah, Mgunda amecheza mechi juzi ya Primeiro de Agosto kule Angola na amepata matokeo ya ushindi mkubwa kabisa, ushindi wa goli 3-1 away, na umeona kabisa Simba walikuwa wameshambulia sana na walipata penalti, lakini nafikiri mwamuzi aliamua kubalance mchezo, lakini ilikuwa ni penalti ya wazi na pengine Simba wangeweza kupata goli zaidi ya 3. Kimsingi anarudi Tanzania. Simaanishi kwamba anakuja Tanzania kwamba ndo Mgunda anakuwa ameshinda moja kwa moja. Nimetoa mfano hapo, kuna mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy, tuliona Simba ambapo aliweza kuja, alipata matokeo away akaja kutolewa nyumbani. Unakumbuka mechi ya Simba na Udi Songo pia ishatokea situation kama hiyo. Kwa hiyo si wapi Simba asilimia za moja kwa moja kwamba 100 kwamba wao wanapita, lakini asilimia 70 na wapo kwamba wao wanaweza kuvuka. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kuona Mgunda ni mtu wa aina gani. Ya, kuna hatua ambayo inafuata. Maana ukitoka hapa kwenye hatua hii ya hatua hii ya awali, una hatua hii ya raundi ya kwanza, unakwenda kwenye hatua ya makundi. Ukishakwenda kwenye hatua ya makundi, hapo unaweza kukutana na vigogo ambao unaweza kukutana ndani yake, kundi moja likawa na National Ahli, unaweza kaingia kundi moja likawa na watu kama Zamalek, unaweza kaingia kundi moja likawa na watu wengi ambao ni wakubwa. Kwa hiyo hapo ndo mara nyingi sana timu nyingi waga zinakuwa na hofu na kuamini kwamba walimu wazao kwamba misuli yao haitoshi kwenye maeneo kama yale. Tunahitaji walimu ambao wana experience na soka la Afrika kwa ujumla, tunahitaji walimu ambao ni wakubwa, walimu kutoka nje ya Tanzania. Hiyo ndio eneo ambalo nafikiri sidhani kama Simba ama uongozi wa Simba wanaweza wakawa wavumilivu kuvumilia kwamba tuendelee kumwachia timu Mgunda mpaka kwenye hatua ya makundi kwamba wakawa na imani naye. Mimi naamini kitu kimoja, kwa binafsi yangu mimi naamini kwamba Mgunda na Matola wana uwezo wa kucheza kwenye makundi na wakafit, kwa sababu naamini kabisa hata hao wazungu ambao wanakuja wanategemea backup kubwa ya management ya Simba nyuma ya technical bench. Kwa hiyo naamini thamani ambayo tunawapa wale wazungu, mishahara ambayo tunawalipa.
Vile vitu vingi vya msingi ambavyo tunawapa wazungu, kama vitu vile vile tutawapa kina Mgunda, kwa maana mishahara mikubwa, watapewa nyumba za kukaa ambazo nzuri, magari ya kutembelea na vitu vingine, mahitaji yote ambayo wanapewa wazungu. Kama Matola na Mgunda watahakikishiwa na vitu kama vile, bado wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kikubwa ambacho kinashangaza ni kwamba bwana Yei, leo mzungu anaweza kaja hapa akanalipa hata mshahara wake tu labda ni milioni 50 kwa mwezi, lakini leo akimchukua Mgunda wanataka amlipe milioni 5 kwa mwezi. Ushanielewa? Hicho ndio kitu ambacho mtu anaweza kapewa nyumba ambayo kubwa na kali kabisa, tena gorofa watu wamemkodishia, ama hoteli ya hadhi nyota 5, mtu anakaa kwenye hoteli kubwa kabisa. Lakini leo Mgunda akipewa timu anarudishwa Manzese, anarudishwa Kinondoni na sehemu zingine ambazo, lakini kama huduma ambazo wanapewa walimu ambao ni professional wanakuja huko, ambao walimu hao wa kigeni, walimu hao ambao wanatoka labda nje ya Tanzania, kwa maana barani Afrika hapa hapa ama barani Ulaya kuja hapa. Nafikiri kama zile huduma zote za msingi, huduma muhimu ambazo watakuwa wanapewa wale wazungu ama makocha kutoka nje, wapewe na kina Mgunda na Matola, na ukubwa wa mishahara hiyo vile vile. Naamini Matola na Mgunda wanaweza kufanya kitu kama tunaweza kuamini, na zile backup ambazo tunawapa makocha wa kigeni kama tutawapa wao pia, mimi naamini kabisa hata kwenye hatua makundi jamaa wanaweza kufanya kitu.